Juzi na siku zilizopita alizungumza vitu vingi sana ambavyo ulikuja sema kokote.
Yes.
Tunatamani kwa mara ya kwanza leo tuambie, umemsamehe kijana wako Mac Voice au bado ni mtiti?
Unajua kitu kimoja ambacho nashindwa kuelewa ndo yale narudi kwenye mambo ya Ya kukubaliana, sio kushikana mkono,
Mkono. Kushikwa na
Kubaliana.
kumkubali. Mac Voice anajua kabisa bro, mimi nanikubali sana, hata nikifanya chochote hawezi kunifanya kitu. Ndio maana anaweza kaongea chochote tu, yeye anaongeaga tu mwenzako. Mimi nimekataliwa vitu vangu, mimi sijui simu haijapokelewa, mimi sijui nini na nini, ni vitu vyote ambavyo siwezi kumpakazia. Unajua, nitakwambia kitu kimoja. Ikitokea saizi kati ya mimi na Mac Voice, nani anatakiwa atukanwe sana, achukiwe sana na watu? Mimi nitajichagua mimi.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu yule ni mdogo wangu, nampenda. Siwezi nikawa nimekaa nyumbani afu nimekuja kwenye hii interview, kwa sababu kuna maneno naweza nikaongea hapa yakatan yakamtengenezea chuki, watu wakamchukia. Kwa hiyo kwenye swala la kuchukiwa, mimi nimechagua mimi kwamba nimprotect mdogo wangu. Naweza nikaongea mapungufu yake mengi, makosa yake mengi, lakini swala lake tulizungumza na Mheshimiwa Mwana FA na of course yeye mwenyewe alishtuka kwa sababu kumbe uhalisia ndo upo hivi. Nikamwambia uhalisia ndo uko hivi. Kwa mdogo wangu anapambana, anatamani kufika mbali zaidi. Kikubwa watu waendelee kumsupport kwenye ile njia ambayo anafanyaje, anaenda. Ila mimi siwezi kaja hapa nikaanza kusema mdogo wangu siku moja tarehe 2 tarehe 3 akafanya hivi akazingua vile. Hapana. Ni mdogo wangu, nampenda sana, naye anajua hilo, na ndio maana anaweza kaongea chochote ambacho anajua kita distract, kitanitengenezea sura mbaya. Ila kwa kuwa ameongea yeye, mimi siwezi kuwa na hard feeling. Najua yeye anajua uhalisia na anajua ukweli. Yeah. Kwa sababu ukiangalia kafungua labda akaunti mpya na nini na nini, mimi sijawahi kuwa hata na akaunti yake, sijui hata password.
Sasa ile akaunti yake ya Insta anasema kwamba unachukua.
Nielewe basi. Sasa ndo hicho. Bana, Shivo, mimi najua hata password ya akaunti sijui. Hata Ukuslav wewe una akaunti yako.
Mimi ndo kapoteza mwenyewe.
Mimi najua hata password.
Kapoteza mwenyewe. Hajui password.
Sijui chochote, kila kitu mtu anacho.
Hajui chochote.
Sasa vitu kama hivi sasa.
Sasa inakuwaje?
Unaona vitu kama hivi? Nikiongea vingi kama hivi ndo vitaanza kutengeneza chuki kwamba wewe unamchafua Rayvanny mdogo wangu. Atakuwa anaona kama mimi ndo kizuizi cha mafanikio yake. So ukichagua nani achukiwe kati ya mimi na yeye, mimi nimechagua mimi. Nionekane mimi mbaya.
Okay.
Ila mdogo wangu namsupport na yeye aendelee na vitu vyake, na wala mtu asiende sio amshambulie sio afanyaje.
Asiguswe.
Afanye mziki wake.
Okay, Chui, Wema mliishi naye vizuri WCB, na wakati huko huko kwenye mahangaiko yako Wema naye akajifungua mtoto.
Sikuwepo kaka.
Tuambie furaha yako basi.
Wema nimeishi naye WCB.
Alikuwaga shemeji yako zamani. Tuliweke sawa hiyo.
Ndisha baba ataniua. Ndio tumeishi naye, tuendelee.
Hebu tuambie umepokeaje sasa taarifa za yeye kupata mtoto na rafiki yako Whozu?
Sasa hii ngoja nitoe kwanza miwani. Wema ni mtu wangu pia sana. Na Diva Wema, I'm so proud of her.
Sure.
Yani nimefurahi sana kwa sababu kwenye maisha hamna kitu ambacho kinashindikana, hasa ukimwamini Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo Dawema, hongera sana. Au sio bana, mtoto mkuze vizuri, akuwe kwenye maadili. Lakini pia mwanangu Whozu, hongera sana kwa sababu umeonyesha wewe ni mwanaume. Umeleta pia furaha kwenye familia. Kwa hiyo kiukweli kabisa tumpongeze. Na yule alikuwa anaitwa nani Wema jina lake?
Tanzania sweetheart.
Sasa kaleta Tanzanian mtoto sasa kaleta
Sweetheart.
Tanzania
mtoto wa
Ah, baby.
kiume.
taifa.
Wa kiume yule.
Wa kiume yule.
Si ndo mtoto? Anaweza akawa sweet hata wa kiume. Wewe mume wako mwiti sweet. Kwa hiyo mtoto alomleta ni kama mtoto wa taifa na of course anaitwa
Anaitwa Oli.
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 sijajua alimaanisha nini.
Oli Oscar, babake si Oscar.
Oli jina.
Hivi Whozu anaitwaga Oscar. Hongera sana baba Oli na mama Oli, kiukweli jina zuri, mtoto naamini atakuwa mzuri kwa sababu mama kapoa, baba kapoa.
Yeah, sure.
So mengine yote tuseme asanteni kwa watu wote ambao pia wamempongeza. Nafikiri mwenyewe nitapeleka zawadi yangu.
Safi.
Kwa hiyo tuna mtoto.
Yeah.
Ukienda kupeleka zawadi unapeleka na mkeo?
Umeanza sasa na mke wangu tena vipi?
Ah, sasa si tulisikia kumbe mlioana kimya kimya we na Faima.
Aha, ulinichanganya. Ndio, nitaenda na mke wangu.
Okay.
Kwa nini mliamua kuoana kimya kimya wakati watu walikuwa wanapigia kelele sana, bana Rayvanny umemzalisha dada wa watu lakini ndoa hakuna?
Ndoa ni swala la siri na ndio maana mimi siwezi kuongea chochote hapa.
Yeah, sure.
Yeah.
Hatuoni pete she.
Si.
Sio.
Hiyo pete ya ndoa hiyo Ray.
Si unaona inaandika R maana real married.
Si haivaliwi hapa.
Eh?
Haivaliwi hapo pete ya ndoa.
Inavaliwa wapi?
Hapo kidole cha yeah.
Wewe umeolewa?
Double R hizo.
Ndoa pete kwa.
Hii hapa.
Sioni, acha kuongopea waandishi wa.
Hawa. Macho, kula carrot.
Jamani hana pete kama mimi.
Sasa tuweza.
Yeah.
Rayvanny, hapo hapo
Niliona interview ya Mzava, lakini pia niliona shemeji kaandika pale kama wenye vijipu uchungu na nini. It's like kama watu wako wa karibu wana feel kuna namna ambavyo unafanyiwa fitna, ndio maana kuna baadhi ya maneno yanazungumzwa. Vipi kwako, unahisi kuna namna unafanyiwa fitna kwenye game? That's why kuna watu wanakudogosha labda kwa namna moja.
Nafikiri nishalijibu hilo swali.
Shajibu hilo, shajibu tayari.
Nishalijibu hilo swali kwamba huwezi hata uongee usiongee, you cannot change anything.
Okay, kwa okay.
Kwa watu wako wa karibu sasa ambao wana feel hivyo unawaambiaje?
They know kwamba mimi ni mtu wa action. Na mimi nafanya action tu.
Mwaka huu ni action tu.
Yeah.
Hatuna kingine zaidi ya action.
Yes.
Rayvanny, nilisikia hapa unajitaja kama wewe ni big one.
Yes.
Na kumekuwa na hizo big three, Alikiba na Harmonize, Harmonize anaita wao ni big two, Alikiba anampa nafasi ya wa kwanza Harmonize na nini. Kuna namna unaona hizi ni kama kudogoshana kwamba huyu anajiita big fulani, huyu hivi, mpaka na wewe unakuja unajiita big one.
Kila mtu ana haki ya kujiona yukoje. Kwa hiyo huwezi kumzuia kila mtu kujipa nafasi yake kwa sababu hajakutaja wewe, kajitaja yeye. Kwa akijitaja yeye, anakuwa ameangalia fakti zake na sababu zake yeye. Na mimi siwezi nikasema eti naweza kung'ang'ania namba yake yeye.
Right.
Wakati yeye usikuta anawaza kwamba mimi nikifanya kitu hiki, nimefanya kitu hiki, nimeenda hapa, nimerudi hapa, mimi ni mkubwa kwa vitu alivyofanya yeye.
You're right.
Inakatazwa, inaruhusiwa?
Naruhusiwa.
Naruhusiwa.
Inaruhusiwa. Kwa hiyo mimi nikijiita big one, nimeangalia vitu vyangu kwamba mimi ni noma hapa, mimi ni noma hapa, mimi ni noma hapa. Ila sasa shabiki yeye ndo anakuja na fact zote kwamba bana, huyu mtu ana hiti zaidi ya 190. Huyu mtu kafanya show kubwa hizi. Huyu mtu ana namba hizi. Huyu mtu ana namba hizi. Afu yeye sasa atapanga big ni nani, anapanda atafata nani, atakuja nani. Kwa sababu hata unaweza kujiita mimi ni tajiri kuliko Mo Dewji. Nina B.
Nina B sio mi.
Sio mimi.
B.
Si umeamua, huwezi kuzuiliwa, lakini sasa tutarudi kwenye uhalisia. Ha? Tutarudi kwenye wakati tunaongea nikijiita big one, nimeshuka tu hapa sasa hivi nimetoka kwenye show
Uhalisia ukatoa.
Big Chui.
Canada, FIFA. Toka miaka ya kina Remmy Ongala watu wanaimba hadi leo, hajaienda mtu.
Hajaienda pale. Kaenda Chui.
Unanielewa sijui? Toka kina Marijani Rajabu mpaka leo nimeenda mimi tu.
Mtoto wa Mbeya.
Ukitaja tuzo ambayo niko nao mimi na miaka 10
Hajaipata mtu.
Haijawahi kuja tena.
mpaka leo.
Na inaweza isipatikane.
Na nomination ilipatikana tu juzi hapo ya Abicham. Inaweza kupatikana kwa sababu hii nitakwambia kitu kimoja. Hawa ma Gen Z na watu wanaokuwa wanaweza wakawa wanakuja wanakaja kuwa noma sana. Wakaenda hata kwenye FIFA, wakafanya vitu vingi vina. Naongelea currently right now. Mpaka tunavyoongea muda huu. Mimi nina tuzo ya Diafa, one of the biggest awards in Dubai. Hakuna mwingine anayo. Si unanielewa? I'm the only artist sio kutoka Tanzania, kutoka Africa nilio wa kwanza kuperform kwenye awards, MTV Awards, Budapest, Hungary.
Pata vizuri. Yeah.
Nilikuwa wa kwanza kutoka Afrika. Si unanielewa?
Records.
Hizo ni nini? Ni records. Kwa hata Mwenyezi Mungu akisema bwana kijana wangu Rayvanny nakuchukua saa hizi, kiukweli unatakiwa uandike makala.
Sio ndogo tena ile.
Hata baadaye wanaisoma watu shule.
Kurasa za kutosha.
Kijana huyo akajipatika kwenda FIFA. Yaani unaongea. Utasema mtu alienda sijui eti Bukoba, sijui karudi.
Kaenda karudi.
Wewe bana.
Rayvanny,
Sawa Rayvanny, baada ya ile clip ya Toronto ile, kuna shabiki akasema sasa Rayvanny imefika muda huu karibu wako na Nora Fatehi tuache mbegu India kule.
Sasa hiyo umeenda mbali zaidi.
Sio mimi, ni mashabiki zako bwana.
Mimi na wewe unajua mimi na mke Nora na mahusiano, kwa hiyo tuachane na hivyo vitu.
Kabisa.
Yeah, acha tamaa.
Na hamjawahi kuwa na hiyo feeling kwa sababu anasema mtu
Acha tamaa bana. Hivi tukauli tutakaa mbele ya media eti kiukweli kuna siku aliingia hivi. Hivyo una akili kweli nitakuongea huo upumbavu hapa?
Sio mimi, ni mashabiki zako Rayvanny.
Hapana, haiwezekani hiyo. Siwezi ongea vitu hivyo.
Kabisa.
Rayvanny, tukiachana na issue nzima ya
Unaongeaga sana kuhusu wanawake sio?
tukiachana na issue nzima za kupata mpunga na nini mashavu ya FIFA. Kuna kwa mfano jana kuna kipa yule wa Cape Verde alikuwa na kama followers 30,000 kabla ya mechi, na mpaka sasa hivi amepata wafuasi zaidi ya milioni 10. Na tumeona kabisa kwamba hii FIFA World Cup imekuja na mashavu mengi sana, na wewe ndio mara yako ya kwanza kuperform kwenye ufunguzi tunasema.
Yes.
So far mpaka sasa hivi ni mashavu gani ambayo umeyapata kutokana na hii michuano ya FIFA?
Mengi sana. Yaani umeongea swala zuri sana. Yaani nimepata a lot of DMs kutoka kwa mashabiki wengi, lakini a lot of shows pia.
Show kibao. Sure.
Kwa hiyo baada ya kuperform tu ile show, vitu vingi sana vimekuja.
Yani kiukweli kabisa riski nyingi, kuna wasanii wengi sana wamenicheki. Yeah. So kiukweli imekuwa na impact sana. Yeah.
Hizi stage ambazo unapanda za international zinazidi kupandisha thamani ya Rayvanny kiasi kwamba huko locally wanakushindwa.
Hilo nadhani jibu unalo kiongozi. Hebu rudia swali.
Yaani stage za kimataifa ambazo unapanda Rayvanny. Unajua kuna watu huku ndani pia Tanzania, Afrika Mashariki pia wanakutamani wewe, lakini huenda pia wakawa wanaogopa kwa sababu ya thamani ambayo uko nayo kutokana na majukwaa unayopanda.
Niliongea hilo swala before. Mimi sichukulii kama ni manaenda kufanya mashindano au nawakomesha walioko huko. Tunafungua milango mingine. Kwa sababu mimi msanii wa Tanzania nikienda kuperform inampa nguvu msanii aliyoko Tanzania mwingine. Kwa sababu ukisema bana kuna Mtanzania sha perform hapa before, ni kama ume pave way, umefungua njia pia ya watu wengine pia kufanyaje kwenda. Kwa hiyo ukifanya kule hufanyi kwa sababu unataka wakomoe wasanii wenzako huko. Ila unafanya kwa sababu unataka ukuze industry pia. Kwa sababu Rayvanny leo hii akiwa anafanya show Wembley, sisi ndio wachukua nyewe wenyewe media. Maana wewe utakuwa na broadcast kutokea London Wembley. Ndio faida ya kukua industry. Ukifuatwa na mtu kama anataka kufanya tangazo na wewe au mtangazie kitu wewe, atakupicture kwa ukubwa ambao uko nao. Huyu mtu anasafiri, anafanya vitu vikubwa. So kukua kwa msanii ni kukua kwa industry. Hata wewe mchambuzi ukienda ukichambua, unakuwa mchambui Rayvanny wa Tip Top au Rayvanny wa WCB au Rayvanny wa Next Level, unamchambua Rayvanny wa FIFA.
Wa FIFA.
Kwa hiyo ni kitu kinakuwa kimekuwa kikubwa. You get my point? Inakuongeza value hata wewe. Si unanielewa point yangu? Kwa hiyo anapokuwa msanii inakuwa industry. Leo hii wewe ukitaka umtafute blogger wa Nigeria aongelee wimbo wako, atakuchaji hela nyingi. Kwa nini? Industry yao kubwa. Yeye anaongelea kina Burna Boy, kina Wizkid, akuongelee wewe kwa mchongo upi? Unabidi utoe fungu. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa umekuwa mkubwa kwenye industry yako au umefanya vitu vikubwa, maana yake unafungua milango ya wengine na unaongeza thamani ya industry pia. General, sio issue ya kwangu peke yangu, ni issue ya watu wote.
Kabisa.
That's the thing.
Sawa, malizana na mashabiki zako Rayvanny ambao wanakupenda na wanakufuatilia kila siku.
Mimi ninachoweza kusema ni kitu kimoja kwamba tusiishi kwenye maisha ya kuongopewa kwamba msanii fulani hawezi, fulani anaweza, fulani noma, fulani sio noma. Tutakuwa unapoteza muda kwa sababu wasanii au hao wenu ndo wao mko nao. Mkiwapa nguvu nyie, mtu anawaza huyu nani? Yaani kwa mfano let's say imepostiwa FIFA, watu wote wana support pale, hata FIFA wenyewe wanaona ha, huyu nani huyu? Lakini mkicriticize, kwa sababu mtu akicriticize anajua ujue. Akiingia na translate anakuta wanakumock wewe mwenyewe tena. Kwa hiyo anaona kwamba tukimweka huyu mtu na si wenyewe kama tunatukanwa, sio tena tunasifiwa. Lakini mkiwa proud na unavyosifia unafanya industry inakuwa kubwa. Ukubwa faida yake ni nini? Wewe unaweza kuwa na mtoto wako mdogo, unampeka shule kila siku anarudi. Kumbe ni Rayvanny baadaye naye msanii. Kwa hiyo ukiwa unaweka mazingira mazuri ya kusupport, baadaye hata generation yako wewe itasapotiwa, mdogo wako, dada yako, kaka yako, shangazi yako, rafiki yako. Kwa sababu tukiwa na akili ya kwamba tu mimi namkubali mtu fulani, hamuwezi mtu fulani, ni sawa, ushindani ni sawa, lakini inapokuja swala la kitaifa au swala la kumpa mtu nguvu, apewe mtu nguvu. All in all, wasiache kusupport, support naiona, tunatoa kazi, wanafuatilia, waendelee kusupport. Lakini pia na ujumbe kwa watu ambao wanaamini, hii nirudi kidogo unipate wide. Kwa watu ambao wanaamini kwamba Rayvanny hivi, Rayvanny sijui hivi, Rayvanny, I'm still here. I'm still here. And I will show them. Yeah.
Kusi aseme kitu basi. Au?
Chance.